Wakati linatokea tukio la Rapa AKA kuuawa kwa kupigwa risasi katika mji wa Durban, ilikuwa ni wiki moja tu tangu kuripotiwa kuuawa kwa Watanzania wawili waliouawa kwa kupigwa risasi jijini Johannesburg nchini Afrika ya Kusini. Mtandao wa Aljazeera umeripoti nukuu ya vifo vya kila siku nchini humo vinavyotokana na mtu kupigwa risasi ya moto, ikiwa ni kwa mujibu wa Gun Free South Africa ambayo ni taasisi binafsi ya nchini humo iliyofanya tafiti zake kuwa si chini ya watu 30 nchini humo huuawa kwa kupigwa risasi kwa miaka kadhaa ya hivi karibuni. Lakini pia mtandao huo umeeleza mauaji ya silaha yamezidi kuwa tishio kwa kuongezeka kila siku, ambapo kwa miezi mitatu iliyopita zaidi ya watu 7,000 waliuawa kwa kupigwa risasi nchini Afrika Kusini, ikiwemo mashambulizi yaliyotokea katika jiji la Johannesburg ambapo kulishuhudiwa idadi kubwa ya watu ikiuawa kwa wakati mmoja. Kifo cha Rapa AKA kinatokea ikiwa ni miezi miwili na wiki kadhaa tu tangu tasnia ya sanaa nchini humo impoteze DJ mkongwe na maarufu wa mapiano aitwaye DJ Sumbody ambaye pia alipigwa risasi akiwa ndani ya gari lake huko huko jijini Johannesburg Novemba 2022. Kwa wastani karibu mtu mmoja kwa siku hupigwa risasi na kufariki dunia nchini Afrika ya Kusini kwa mujibu wa wataalamu. Soweto ni kitongoji kikubwa nje kidogo ya Johannesburg ambapo mwaka jana watu 15 waliuawa kwa kupigwa risasi katika baa iliyokuwa imejaa watu. Kundi la watu wenye silaha walivamia kabla ya saa 6 usiku na kuanza kufyatua risasi kisha wakatoweka usiku huo. Tukio hilo na lingine la kitongoji cha Tavern yameonyesha msisitizo jinsi nchi hiyo inavyoweza kutokuwa salama. Imezoeleka katika mji wa Johannesburg, Cape Town, Durban, vurugu za kutumia bunduki si tatizo geni kwa Afrika Kusini. Lipo tukio moja la miezi michache iliyopita ambapo mtoto Rory alipigwa risasi na kuuawa wakati ametoka na marafiki zake. Rory alipigwa risasi nyuma ya kichwa chake alipotoka na marafiki zake usiku katika kitongoji cha Mitchells Plain, kisa cha kuwa mahali pasipofaa kwa wakati usiofaa. Kitongoji hicho kinaonekana kuwa katika eneo lenye fujo na magenge ya watu wanaopigana mara kwa mara, na watu wasio na hatia mara nyingi wanaingizwa kwenye mapigano hayo. Kwa mujibu wa wataalamu wa uhalifu, vurugu za kutumia bunduki zimezidi kuwa mbaya mno. Wataalamu wengi wanakubali kwamba silaha haramu ni tatizo kubwa nchini Afrika Kusini. Utafiti uliofanywa na wataalamu hao uligundua kuwa baadhi ya bunduki na risasi za hali ya juu huingizwa nchini humo kutoka nchi jirani za Zimbabwe na Msumbiji kupitia mitandao ya kupanga uhalifu. Lakini silaha nyingine hupatikana kirahisi kutoka kwa vikosi vya usalama nchini humo. Wakosoaji wanasema kuwa mamlaka haziwezi kufuatilia bunduki halali. Polisi wanasisitiza kuwa wanafanya jambo kuhusu tatizo la silaha. Wanasema kwamba zaidi ya miaka 10 iliyopita wamepata 70% ya bunduki zilizopotea kwenye vituo vya usalama na jeshi la polisi nchini humo. Kumekuwa na wito mpya wa kuweka sheria kali za bunduki nchini Afrika ya Kusini, ikiwa lengo ni kufanya iwe vigumu zaidi kwa watu kupata leseni ya bunduki kwa ajili ya kujilinda kwanza. Watetezi wanasema hilo sio suluhisho kwa familia zilizoondokewa na wale wanaowapenda kutokana na ghasia za bunduki. Suluhu za matatizo ya bunduki haramu zinakuja pole pole mno na mambo yanazidi kuwa mabaya mno. Imeandaliwa na Sifa Ilipo, naitwa Nambawala. Kwa update zaidi Kusi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.